Asante sana mgeni wetu wa heshima siku ya leo, Your Grace Bishop Ben na mke wako, Archbishops wetu na bishops wote and all the clergy, His Excellency Rigathi Gachagua, the Deputy President, His Excellency Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President of the Republic of Kenya, viongozi wenzangu wote na Wakristo, Ngai no mwega na hinda ciothe. Mimi niko hapa kama rafiki wa Bishop Ben na nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Nimekuja na rafiki yake mwingine anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Vile mnaona huyu bishop sio tu bishop wa area hii, ana marafiki Kenya yote. Ako na marafiki kwa serikali, mnaona wakuu wa serikali wako hapa. Ako na marafiki kwa upinzani, mmeona sisi viongozi wa Azimio na tumeleta salamu za wenzetu, tuko hapa kusimama taifa. Yeye pia ni kiongozi wa kimataifa. Dunia nzima iko ina follow what is happening right here. Mbele, be assured of our support both on the government side and on the opposition side. Mimi gishagi yangu iko upande ya Bungoma, pahala panaitwa Two words I've heard from the bishop akiongea, passion. Leading your people, the flock, with compassion. And the leadership of this church, so that we are compassionate even as we lead other Kenyans. Jana tumekuwa na mambo ya tax yetu hapa kwenye bunge. Kuna wabunge 115 who are compassionate enough. Hawa kina Wamuchomba who are compassionate enough to know Kenyans are suffering. Ushuru tangu mwaka jana umefinya watu, mama mboga, boda boda, watu wa biashara. We must be compassionate enough kuheshimu those who have the passion to fight for their people. Passionate about that issue. Deputy President has also been very passionate about that issue. Juzi nimesikia akiongea kule Samburu. Your Excellency, nilisikia ukisema kwa nini Wamalwa anaongea hii maneno? Hamumuingilii. Raila Odinga ameongea kwa mambo ya one man, one shilling, one vote, hakuna mtu amemuingilia. Kalonzo Musyoka hapa ameongea juu ya one man, one vote, one shilling, hakuna mtu amemuingilia, hata mama wetu Karua. Lakini ikija kwa bwana Gachagua Riggy G, wanaanza kusema ni mkabila. Tunataka tuseme leo ukweli wa mambo ni kwamba the issue of the one man, one shilling, one vote is not a Mount Kenya issue. It is a Kenyan issue. This was a BBI issue. Na kule Western sisi ndio tulikuwa amongst the first top 10 counties zetu tano kusema yes kwa one man, one shilling, one vote. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kupitisha BBI kule Western. Na ndio sababu mimi nimetangaza wazi ya kwamba issue ya one man, one vote is a national conversation. Na tusiwe na wale wanaopinga who want to trivialize this issue and who want to even try to isolate the Mount Kenya community or to isolate some individuals. Hiyo hatutakubali. Na hata kuna wenzenu kutoka pande hii wameanza kuwauzia uoga.
Watu wanaanza kusema, oh, mkifuata hii maneno mlima huenda ukawa isolated. Ati ile siasa ya 41 versus 1 huenda ikarudi. Msikubali muuziwe uoga watu wa Mlima Kenya, sisi tuko na nyinyi. This is a national debate. Na hata wale wanasema eti Gachagua anataka kuharibu serikali akileta hii maneno ati anaweza angusha hii serikali. Kwani serikali ikianguka hamwezi unda serikali ingine? Mnaweza, hamwezi? Nimesikia Wanguku akiongea hapa. Wanguku, wewe umesema maneno hapa ati hao Kalonzo ametoka Eastern, Wamalwa wako hapa. Watu wa mlima are not short of options, my friend. Mliangalia Western na Wamalwa kijana na Kibaki, tuliunda serikali, hatukuunda? Mliangalia Eastern na Kalonzo Musyoka akiwa vice president wa Kibaki, tuliunda serikali, hatukuunda? Mtu asiuzie uoga. You have friends in Kenya from the east to the west. Na Wakikuyu huwa mnasema pale mlikuwa na marafiki, hata mambo yakiharibika, ruirishoke mkaro.